Aishi Himid Mao wanaunasa Simba tena, inakatwa pasi ndani huku inakataliwa. Ikaa imara Jason Fuentes. Kagoma Yusuf ameushusha kwenye deep freezer, umepoa. Ismail Ture, imetangulizwa pasi ya Kekewa Nixon Clement Kibabage. Kibabage jaribu kupita, Selemani Mwalimu anafanikiwa, mission yake itaishia wapi? Imeishia Ismail Ture. Wanaondoka Simba. Alassane Kante ameipeleka pasi alipokuwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Triple C na Mali, Triple C dhidi ya Idi Sajo Mwaikenda anaondoka. Anise Ora, mwamuzi anasema ni madhambi. Mchezaji ambaye mpaka sasa amehusika kwenye magoli matatu ya Simba akitoa assist moja na kufunga magoli mawili. Anise Ora kiwa umeundwa na Simba, watu wawili wakiwa nyuma ya mpira. Himid Mao ilikuwa ni ya moto na haikushangazi kuona umemtoka Tanja Mamadu Kasali. Jaribio la mguu wa kulia wa kiungo anayekula vizuri Himid Mao Mkami aliyechapa ukapita katikati ya ukuta walioweka Simba, lakini Tanja Kasali akaudaka japo ulimpalia, lakini aliweza kudhibiti usitinge katika nyavu za Simba. Ni kona ya Azam FC. Hapa Abel ameweka ndani huko, anacheza Tanja Kasali, unatolewa nje, ni goal kick. Kila mlinda mlango ameshaonja joto ya jiwe katika dakika 13 za dabi ya Mzizima. Lusajo Elukaga Mwaikenda anamshughulisha Tanja Mamadu Kasali ambayo kwa mara nyingine tena ilimlazimu kuwa imara ili kuisalimisha Simba. Angalia ilivyokuwa kazi mahiri ya mlinda mlango nambari 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba. Alilazimika kureact na kwenda amefanya save moja. Aishi Salum Manula. Wanaondoka Simba sasa. Kibabage anamwekea Selemani Mwalimu, ameukata mpira ule sasa kwa Anise, unataka kupenyeza tena Kapombe. Libasse Gueye amewekewa mali sasa. Libasse Gueye anaondoka. Libasse Gueye amewekewa konga na mwamuzi anathibitisha kwamba ni konga la madhambi na kadi ya njano inatoka mfukoni, akionyeshwa Pascal Gaudence Msindo kwa kumchezea visivyo kiungo mshambuliaji wa Simba Libasse Gueye. Alikwenda kumwekea konga baada ya kuona kasi yake inaelekea kumbit. Angalia Libasse Gueye jicho lake lilipoangalia, akaona ipo nafasi ya kudribble mbele ya Himid Mao Mkami, akafanikiwa kuondoka kwa Himid Mao, lakini mlinzi wa pili alikuwa ni Pascal Msindo ambaye aliona ni bora mpira uende Libasse Gueye abaki, na ikawa hivyo. Anise Ora ameukata ule mpira kumwekea Kibabage. Ora tena, Anise Ora anaekewa tena Anise Ora, lakini hesabu zimekataa. Ismail Ture ni Simba sasa ambao wanakataliwa na kuchukua tena umiliki wa mpira kupitia Chama. Imetengwa sasa ile pasi kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye anakwenda chini. Libasse Gueye, mwamuzi anasema ni goal kick and nothing else. Mwamuzi anasema ni goal kick, ameutoa nje Libasse Gueye ambaye analalama kweli kweli, pengine anajiuliza afanywe nini ili iwe ni foul katika eneo la penalty. Aliangalia vipi aende, aliangalia wapi apite, akampigia hesabu Jason Fuentes Mendoza, akakinga mwili na akahakikisha kabisa kwamba ana anakokwenda Libasse Gueye, na ikawa hivyo. Mpira ukaenda nje, uamuzi wa mwisho kutoka kwa Ahmed Arajiga ukawa ni goal kick. Bench la Simba likihamaki.
Amegeuka mbele ya Lusajo Mwaikenda, anapita Anise Ora, anaikwa cross ndani huko, anaikamata Aishi Salum Manula. Pata namna ya kuanza. James Akaminko anafanyiwa pressing na Chama. Libasse Gueye kwa Chama tena. Imewekwa tena kwa Libasse Gueye, anapita Shomari Kapombe, anaekewa mali ile. Ule mpira ameukanyaga kwa kisigino. Libasse Gueye na Shomari Kapombe mpango wao haukufikia kukamilika kwa 100%. Hiki ndicho ambacho wanalalamikia Libasse Gueye, wanalalamikia Simba kwamba ilistahili kuwa mkwaju wa penalti kutokana na kile ambacho amefanyiwa na Yeison Fuentes Mendoza. Akajiuliza nini kilisalia kwa kilichotokea kuhesabiwa kuwa ni madhambi. Picha safi kabisa inayomuonesha Libasse Gueye akilalamika na kugagaa. Very composed. Shomari kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye ameucheza Aishi Salum Manula, fantastic save. Ubora wake bado unajieleza Aishi Salum Manula. Kiwango chake bado ni cha kuzungumzwa katika nchi hii. Amefanya save ya maana mno ya kuinusuru Azam FC dhidi ya jaribio la mguu wa kushoto la Libasse Gueye. Aliutuliza kwa mguu wake wa kushoto, akadesh mbele ya Yeison Fuentes Mendoza na akapiga, lakini golini halikuwapo shati, alikuwa mlinda mlango mahiri Dinado. Anaucheza ndani huku Idi Selemani Ali Faisal amekataa Tanja Kasali, ni kona. Tanja Kasali amekutana na kizaza cha kijana kutoka Zanzibar, inamlazimu kuvua gloves, angalie kama viganja vyake viko salama. Shuti kali mno la Faila Sufi, anakutana nalo Tanja Mamadu Kasali. Nyavu za Simba ziko salama, lakini Simba Sports Club 0. Kipindi cha pili kinakwenda kuamua hatma ya timu hizi katika mechi hii. Ni dakika ambazo zitakwenda kuamua nani anasalia katika nafasi gani au ana Mwalimu amewekewa tena Selemani Mwalimu Gomez ameukuta mpira katika eneo la kuchezea. Selemani Mwalimu ameukata mpira cross ndani huko, lakini imekataliwa, imezimwa vizuri kabisa. Chama Yusuf Kagoma, Alassane Kante kwa Libasse Gueye, jaribio lake linakwenda nje, ni goal kick. Ura anaekewa tena Anise Ura katika nafasi, yupo Clatous Chama, lakini mpira unapita mbele yake, bado Libasse Gueye kwa Chama, amekataa Aishi Manula, amekataa kata kata Aishi Manula, bado mikono yake inaendelea kuisalimisha Azam. Angalia pasi ya Alassane Kante, angalia pasi ya Anise Ura ilipita kwa Chama, lakini ikamkuta Libasse Gueye ambaye aliiweka tena kwa Chama. Jaribio la Triple C likapanguliwa na Aishi Manula. Zamu yao kushambulia ni zamu ya Libasse Gueye, ameufikisha ule mpira kwa Chama. Chama kwenye control, Chama kwenye shambulio. Anise Ura bado haijaondoka, ipo kwa Shomari Kapombe baada ya kuchezwa na Aishi Manula. Chama mwekea Shomari Kapombe, anacheza visivyo, ni foul na ni free kick kuelekezwa Simba. Dabi imechangamka kweli kweli, na siku zote huwa haijawahi kupoa.
Aliweka konga lililotafsiriwa kuwa ni madhambi Shomari Kapombe. Hii ni nafasi ambayo alitengeneza Chama kumwekea Anise Ora ambaye mguu wake wa kushoto ulimjaribu Aishi Manula ambaye hakujaribika. Wanaendelea kubisha mlango Simba, lakini wanagoma kufungua milango Azam FC, na milango yote miwili ya dabi ya Mzizima bado hakuna ulioonyesha kufunguka. Hii ni on target nyingine kutoka kwa Anise Ora. Cheickna Diakite, pasi yake imenaswa. Foul. Amechezewa visivyo Libasse Gueye. Na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Azam. Aliwekwa chini Libasse Gueye. Wanaondoka Simba sasa. Neo Maema ametenga kwa Selemani Mwalimu. Jaribio lake linakwenda nje na hakuna aliyeugusa, hivyo ni goal kick. Japo anahoji Selemani Mwalimu kwamba inakuwaje sio kona. Ilitengwa na akajaribu kumzidi ujanja Talib Mohamed Nur. Foul. Cheza visivyo mzee Hassan Mzee. Ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Simba, akichezewa visivyo Nickson Kibabage ambaye alikuwa anataka kuanza safari baada ya kumtoka mzee Hassan. Alassane Kante anachezewa visivyo tena na Cheickna Diakite. Selemani Mwalimu. Maema kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye, jaribio lake linakwenda nje. Goal kick kwa mara nyingine tena, mguu wake wa kushoto ukishindwa kuipata target. Ni mzuri wa mipira namna hii. Alassane Kante ameitamaliza pasi, imefika kwa Neo Maema sasa. Maema Neo, ni foul nyingine anachezewa Neo Maema. Hii ikathibitika kwamba amechezewa visivyo kwa kusukumwa na ya weka ndani kumtafuta Deriek, umeguswa tena bado. Selemani Mwalimu anapambana, wanakataa Azam, wako salama matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Neo Maema kwa Anise Ora. Anise Ora amechekecha, lakini hakuna njia. Aliyekewa Rushine Deriek akakataa Jason Fuentes, na wakajitoa sadaka walinzi wa Azam kuhakikisha kwamba Azam inasalia salama. Alikataliwa Yusuf Kagoma asiwe huru kucheza mpira ule. Fei akienda nje, Ngita akiingia, Ora akichukua umiliki wa mpira, Kibabage akiucheza mbele, Mwalimu ameupoza, anaekewa tena Selemani Mwalimu. Selemani amedhibitiwa, ni kona. Amekaa chini Selemani Mwalimu. Talib Nuru alihakikisha kwamba hakuna kitu unapata. Sele Kapombe anamwekea tena Neo Maema. Anise Ora ameuchopa ule mpira kumtafuta Selemani Mwalimu, anautenga kwa Nickson Kibabage, lakini hesabu hazikutimia. Amepunguzwa Ngita, imetengwa kwa Neo Maema, anaichucha ndani huko Kapombe Shomari anapita, bado Libasse Gueye nao. Libasse kwa Selemani Mwalimu, mpira unazagazaga, bado Libasse Gueye anadhibitiwa, ni kona.
Angalia cross ambayo aliinyonga Neo Maema, Shomari Kapombe akapita mtupu. Ilihitaji mguso tu ile ili kuwafurahisha Simba. Kona ya Libasse Gueye na Ora anatafuta njia, lakini njia amenyimwa na Himid Mao na safu ya ulinzi ya Azam. Neo Maema anaiacha kwa Arusha Nderiek. Kante, Alassane Kante kwa Nickson Kibabage. Alassane Kante, Libasse Gueye anatengewa Shomari Kapombe, lakini bado mpira hujaondoka, anakataa Himid Mao. Upo kwa Nickson Kibabage sasa. Nickson Kibabage anaukata nje, Himid Mao anakataa tena na anakataa. Za dabi ya Mzizima katika uwanja wa Azam Complex zinakamilika na zikikamilishwa na kipenga cha mwamuzi.